Kujitakasa, nioshe katika damu, takuwa safi kabisa. Nimestahili hukumu, siwezi kujitakasa, nioshe katika damu, takuwa safi kabisa. Safi kabisa, kabisa. Safi kabisa, kabisa. Nioshe katika damu, takuwa safi kabisa. Safi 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 kabisa. Safi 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 kabisa. Nioshe katika damu, takuwa safi kabisa. Yesu alivikwa miiba na kuangikwa mtini, na maumivu si haba yaliyompata chini. Yesu alivikwa miiba na kuangikwa mtini, na maumivu si haba yaliyompata chini. Nataka kijito hicho niende kuoga sasa, ndicho kinitakasacho, nami ni safi kabisa. Nataka kijito hicho niende kuoga sasa, ndicho kinitakasacho, nami ni safi kabisa. Safi kabisa, kabisa. Safi, safi, safi kabisa. Ndicho kinitakasacho, nami ni safi kabisa. Safi, safi, safi kabisa. Safi, safi, safi kabisa. Ndicho kinitakasacho, nami ni safi kabisa. Baba, kweli nimekosa, moyo wangu ni dhaifu, dhambi ni nyingi kabisa, nipate wapi wokovu? Baba, kweli nimekosa, moyo wangu ni dhaifu, dhambi ni nyingi kabisa, nipate wapi wokovu? Yesu kijitoni pako, naja naamini sasa, nioshe kwa damu yako, takuwa safi kabisa. Yesu kijitoni pako, naja naamini sasa, nioshe kwa damu yako, takuwa safi kabisa. Safi, safi, safi kabisa. Safi, safi, safi kabisa. Nioshe kwa damu yako, takuwa safi kabisa. Safi, safi, safi kabisa. Safi, Yu pekee. Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza. Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza. Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Yesu pamoja nasi daima, yu pekee, yu pekee. Kwa usiku aleta salama, yu pekee, yu pekee. Yesu pamoja nasi daima, yu pekee, yu pekee. Kwa usiku aleta salama, yu pekee, yu pekee. Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza. Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza. Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Kulinda Yesu yu mwaminifu, yu pekee, yu pekee. Atawakubali wahalifu, yu pekee, yu pekee. Kulinda Yesu yu mwaminifu, yu pekee, yu pekee. Atawakubali wahalifu, yu pekee, yu pekee. Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza. Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Sifa na utukufu kwa Mungu wa mama mwanzilishi. Wanakwaya, Mungu awabariki na awazidishie nguvu. Na wasihi tukaweze kusimama. Mteteeni Yesu mlio askari, sisi ni askari, tumtetee Yesu. Tukuze, chezee Mungu, mwimbie. Ametupenda, ametukirimia kuona siku ya leo. Mteteeni Yesu mlio
Askari, inueni beramu, mkae tayari.
Mteteeni Yesu
Mlio askari, inueni beramu, mkae tayari.
Kwenda
naye vitani, sisi hatuchoki, hata washindwe pia, yeye amiliki.
Haleluya, kwenda
naye vitani, sisi hatuchoki, hata washindwe pia, yeye amiliki.
Mteteeni Yesu,
Vita ni vikali, leo siku ya Bwana atashinda kweli. Waume twende naye, adui ni wengi, lakini kwake Bwana tuna nguvu nyingi.
Mteteeni Yesu,
Vita ni vikali, leo siku ya Bwana atashinda kweli. Waume twende naye, adui ni wengi, lakini kwake Bwana tuna nguvu nyingi.
Haleluya, waume twende naye,
Adui ni wengi, lakini kwake Bwana tuna nguvu nyingi.
Haleluya, waume twende
naye, adui ni wengi, lakini kwake Bwana tuna nguvu nyingi.
Haleluya, waume twende naye,
Adui ni wengi, lakini kwake Bwana tuna nguvu nyingi.
Mteteeni Yesu wenye
Ushujaa,
Haleluya, ila tamiliki tusitie shaka. Haleluya, ila tamiliki tusitie shaka. Fungua mlango moyoni, fungua, fungua mlango moyoni, fungua mlango moyoni, fungua mlango moyoni, Bwana fungua mlango moyoni, fungua. E Baba fungua mlango moyoni, ewe Baba fungua mlango moyoni, fungua upate neno, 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 fungua upate baraka, fungua upate baraka, fungua upate amani, fungua upate amani, fungua upate neno, fungua upate neno. Haleluya! Chezea Mungu. Haleluya! Fungua upate neno, fungua upate neno, fungua upate neno. Baba fungua upate neno, Mama fungua upate neno, fungua upate amani, fungua upate uzima, fungua upate baraka, fungua upate neno, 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 fungua upate furaha, fungua upate uzima, fungua upate neno, fungua upate neno, fungua upate neno. Mungu wa mama mwanzilishi atubariki sote wapendwa.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Ndugu zangu wapendwa,
My beloved brethren,
leo ni siku ya Alhamisi, siku ya maombi.
it is a Thursday, a prayer Thursday.
Mungu ndiye ametuleta saa hii,
It's God who has brought us.
hatukuja wenyewe.
We did not come by ourselves.
Mungu ndiye alitaka tuje,
It's God who wanted us to come.
ndio maana akaweka ulinzi
That's why he put the security on the roads, in the fields,
barabarani, mashambani, kila mahali alipotoka mshirika.
everywhere where every member has come from.
Mungu aliondoa kila kikwazo ili usikose kufika kanisani.
God took away all obstacles so that you don't fail to get to church.
Sasa kila anayeingia hapa amekuja, lengo ni kusikiliza.
So everyone who enters here, he has come. The idea is to hear.
Tumekuja kusikia neno la Mungu.
We have come to hear the word of God.
Tumekuja kusikia neno la Mungu.
We have come to hear the word of God.
Na neno la Mungu liko wapi?
And where is the word of God?
Liko ndani ya mtumishi wake.
It is in the servant of God.
Mungu ameliweka hapo ndani na hakuna ajuaye sahihi.
God has set the word. And there is no one who knows at this time.
Mtumishi wa Mungu amepewa nini saa hii?
The man of God, what he has been given at this time.
Hakuna mtu ajuaye.
There is no one who knows.
Atakapoanza kuongea ndipo tunajua Mungu amemwamuru hili, Mungu amemwagiza hili, amempa akamwambia, enenda ukawaambie watu wangu namna hii, kawafundishe watu wangu namna hii, kawaonye watu wangu namna hii.
When he will start speaking, that's when we'll know. God has commanded him this way. God has commanded him this way. He has given him and told him, go and tell my people this. Teach my people this way. And exhort my people this way.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akaja sasa, yuko tayari yeye
And he has come. So he is ready
kunena.
to speak.
Sisi nasi tuwe tayari kule kusikiliza na kupokea yale maneno ambayo Mungu wa mama mwanzilishi amempa jioni ya leo kwa ajili yetu, ni kwa faida yetu sisi, ni kwa uzima wetu, ni kwa amani yetu, ni kwa baraka zetu.
We too, let's be ready to hear and to receive those words that God of the founder mother has given him this evening for our sake. It's for our own good. It's for our own wellness. It's for our own peace. It's for our own blessings.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo tuwe tayari kule kupokea, tumpe akili zetu, tumpe mawazo yetu, zile fikra zetu zile tuzilete kwake yeye, mawazo yetu tuyalete kwake yeye.
So let's be ready to receive. We lend him our mind. We lend him our thoughts. We lend him our imaginations. We lend them to him. Our thoughts. We lend them to him.
Maana shetani unaweza kuwa hapa kanisani amekurudisha nyumbani, anakuonyesha huko, hata unaweza kuibiwa sasa hivi,
Because the devil, you might be here in church, and he takes you back home. And he shows you that you can even be, someone can steal from you, so that you forsake listening to this and you think about your home.
ili uache kusikiliza haya, uwaze maneno ya nyumbani kwako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwambie na wafanye watakavyo.
Tell him, let them do whatever they can.
Mimi nimekuja kusikiliza neno la Mungu.
I have come to hear the word of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwambie wazi wazi, waambie wafanye vile wanataka.
Tell him openly. Let them do what they can do.
Mimi nimekuja kusikiza neno la Mungu aliye hai, Mungu wa mwanzilishi ndani ya mtumishi wake.
I have come to listen to the word of the living God, God of the founder, inside his servant.
Ndio maana niko hapa, wala sina lingine kwa akili yangu.
That's why I am here. And I have thing in my mind.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Utaona na kuacha, maana kumbe wewe uko huku, nia yako iko kwa Mungu.
You'll find that he leaves you because you are here and your mind is in God.
Basi anatoka hapo mahali.
So he leaves you.
Akiona umemsikiliza, ndio yeye anafurahi, anazidi kukosesha.
When he sees that you've listened to him, that's when he rejoices. And he continues to offend you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini ukijua ya kwamba huko nyumbani hukukosa kitu cha kufanya, lakini umekuja hapa, basi umeletwa na neno hapa.
But once you know that, back at home, you did not lack something to do. But then you've chosen to come here. So you have a target.
Sikiliza hilo neno, uchukue kila kilicho chako uende nacho.
Listen to the word and take it. Everything that belongs to you, go with it.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Uchukue kila kilicho chako.
Take everything that belongs to you.
Yeye ananena na neno linatawanyika kila mahali.
He speaks, and the word moves everywhere
Nafsi ya kila mtu inapokea kitu.
to everyone's soul. It receives something.
Sasa chukua kile kilicho chako wewe, utie moyoni mwako, uende nacho nyumbani.
So you take what belongs to you and keep it in your heart. You go with it home.
Chukua lile neno la Mungu lile, liweke hilo ndani ya moyo wako, litakusaidia wakati shetani anataka kuondoa kwa maagizo ya Mungu.
Take that word of God. Keep the word in your heart, that it may help you at a time the devil will want to take you away from the instructions of God.
Hilo linakuuliza, unaenda wapi?
Then the word will ask you, where are you going?
Anayekutuma kwenda huko uendako ni nani?
Who is sending you wherever you are going?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Shetani anataka kama anakudanganya wewe, usijue kwamba unadanganywa na shetani.
The devil will appear deceiving you, not knowing that you are being deceived by the devil.
Anataka uone hiyo ni akili yako, hizo ni nia zako mwenyewe.
He wants you to see that it's by your own, that they are your own mind.
Sasa akutie nguvu sasa.
Then he strengthens you.
Lakini akajua umemfahamu, anakimbia, haendi polepole, anakimbia.
But should you understand him, he flees away. He does not move slowly. He flees.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo shetani, Yesu alimshinda huyo shetani, maana alijua mipaka yake.
So the devil, Jesus overcame the devil because he knew his limits.
Alijua mipaka yake.
He knew his limits.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo tumekuja ili tupate kuongezewa tena, kama jana tulivyofundishwa, leo tuongezewe tena.
So we have come so that it may be added unto us, as we are taught yesterday. It be increased to us.
Tukitoka hapa tumetoka na neno lingine jipya.
When we leave this place, we live with something new.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo karibu mtumishi wa Mungu, unene nasi jioni ya leo, tuambie kadiri Mungu atakavyokuwezesha, atakavyokujalia kila neno akupalo, tuambie.
So welcome, man of God. Speak to us this evening. Tell us, according to what God will enable you, how he will enable you. Every word he gives you, tell us.
Bwana, sisi hatujui kitu, tuko hapa tunakusikiza wewe, utuambie yale Mungu anataka tusikie.
Because we know nothing. We are here to listen to you. You tell us that which God wants us to hear.
Karibu sana, karibu sana.
You are much welcome. You are most welcome.
Amen.
Amen.
Karibu sana.
Most welcome.
Asante.
Salimu katika jina la Bwana Yesu.
I greet you in the name of Jesus.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu
We thank the Almighty God
kutujalia tena kuiona jioni ya leo.
for enabling us again to see this evening.
Tuleta tena jioni ya leo kukumbushana.
He has brought us again this evening to remind ourselves.
Hatuchoki
We do not tire
maana hatujafika bado.
because we are not yet there.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo ni heri wewe una baraka nyingi ambaye unajiona hujafika bado.
So blessed are you. You have so many blessings. You who feels you are not yet there.
Mwingine yeye
There's someone
haoni sababu ya kukusanyika Jumatano, Alhamisi.
does not see a reason to come on Wednesday or Thursday.
Yeye anaona Jumapili ndio muhimu,
He feels it's only Sunday that is important.
lakini mafundisho kwake haoni ni muhimu.
But teachings to him, he does not find them important.
Hata hayuko hapa si kwa sababu hana ameshikwa na kazi,
He's not here not because he's busy at work, but he does not see the need.
lakini haoni umuhimu. Anaheshimu Jumapili maana ni sabato ya Bwana,
He only honors Sunday because it's the Sabbath day.
lakini umuhimu wa mafundisho hauoni.
But the importance of teachings he does not see.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini ubarikiwe wewe unayeona umuhimu siku hii ya leo.
But blessed be you who esteems this day.
Baba missionary na mama mwanzilishi waliona umuhimu tangu miaka yote.
The founder father and the founder mother saw the importance.
Tumeona mama hachoki,
We saw the mother not tiring,
tulimuona baba yetu hakuchoka.
and we saw our father not tiring.
Jumatano yuko hapa, Alhamisi yuko,
Wednesday he's here, and on Thursday he will be here.
kuna harusi yuko.
There's a wedding, he's there.
Haleluya!
Hallelujah.
Mama mwanzilishi hakuchoka mpaka mwisho.
The founder mother never tired to the end.
Ukimtembelea anasema nasikiliza neno la Mungu, mimi
When you visit her, she says, I listen to the word of God.
nasikiza mtu wa Mungu niokoke.
I listen to the man of God so that I can be saved.
Hasemi mimi ninajua yote, anasema nasikiliza niokoke,
She does not say, I know it all. She says, I listen so that I can be saved.
na anapokea kila nisemwalo.
And she receives every word spoken.
Haleluya!
Hallelujah.
Na yeye ndiye mwanzilishi,
And she's the founder.
lakini hakujiona amefika mpaka ameenda mbinguni.
But she did not feel that she was there until she went to heaven.
Ameishi akiwa na njaa ya kusikiliza
She lived having the hunger to listen
na kushangaa na kila anayesimama kunena kwake anamshangaa,
and being excited by everyone standing to speak,
akijua si yeye anenaye, ni Roho wa Mungu ndani yake.
knowing that it's not him speaking, but the Spirit of God in him.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio maana hakuchoka mpaka mwisho.
That's why she did not grow weary to the end.
Aliona siku kama ya leo muhimu kila siku
She saw a day like this important all days,
na akaiheshimu.
and she honored it.
Kwa hivyo twaja
So we come
kukumbushana.
to remind ourselves.
Umeungama laana zote, hata huoni tena nyingine.
You've confessed all curses, you do not see anything else to confess.
Lakini bila imani
But without faith,
huwezi pendeza Mungu.
you cannot please God.
Bila imani kwa Mungu umeungama laana zote, hata ukitembea huna hukumu hapa moyoni.
Without faith in God, you've confessed all curses. Even when you walk, you are not guilty.
Lakini ngao ni imani.
But the shield is faith.
Imani ni kuwa na hakika kwamba Mungu yuko na anaweza.
Faith is being sure that God is and he is able.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana shetani si kwamba atakuogopa kwa sababu umetubu laana zote.
Because the devil will not fear you because you've confessed all curses.
Hata kuogopa,
He will not fear you,
hata akose kukutembelea.
not to visit you.
Ikiwa hakuogopa Bwana Yesu,
If he did not fear the Lord Jesus, he's the Son of God,
ni mwana wa Mungu, tena yuko kwa saumu, hakumuogopa, alimwendea uso kwa uso.
and again he had fasted. He did not fear him. He went to him all the same.
Wewe na mimi ni nani?
You and I, who are we?
Hata useme nimeungama laana zote, kwa nini tena niwe na shida hii na shida hii na shida hii?
That you say, I've confessed all curses. Why should I have this problem and that problem?
Asikutembelee kwa nini?
How comes he will not visit you?
Na chuo kinasema yeye anaunguruma mchana na usiku, anaunguruma mchana na usiku, usiku na mchana, hakikishe ameangamiza mmoja.
And the Bible says that he roars day and night. He roars day and night. Day and night to ensure that he makes one perish.
Na kunguruma kwake si kwa wale walio ulevini, wale walio kwa anasa.
And his roaring is not for the drunkards or those who are in adultery.
Anaunguruma na wewe unayemtafuta Mungu, wewe unayejihadhari usiende kinyume na la Mungu.
He roars to you, you who seeks God, you who is cautious, careful not to go contrary to the word of God.
Wewe ndiwe shetani na vita nawe na wewe.
Now the devil is fighting against you.
Wewe unayejihadhari uende sawa na Mungu, wewe ndiye pepo na vita na wewe.
You who is careful to walk according to what God wants. Now the devil is fighting you.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio utaona mara amechipuza hili, mara amechipuza hili maishani, mara ameleta ngao nyingine, amesimamisha ugumu wa maisha.
That's why you'll find that he springs up this, then he brings this up, then again he brings something, and he brings something else, so that you faint.
Lengo ukate tamaa. Haleluya.
Hallelujah.
Lengo ukate tamaa.
The idea is that you faint.
Lakini ngao ya kumshinda shetani ni imani.
But the shield to overcome the devil is faith.
Na imani yajaje?
And how does faith come?
Kwa kusikia la Mungu, kwa kuamini la Mungu.
By hearing the word of God and believing the word.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ngao ni imani.
The shield is faith.
Ndio alimwendea Bwana Yesu.
He went to the Lord Jesus.
Hata wewe wasema ni mwana wa Mungu,
You say you are the Son of God
tena wasikia njaa, naye hukujia wakati shida imekuja, upungufu umekuja, udhaifu umekuja.
and you're feeling hungry. And he comes to you at a time you have a problem. You have deficiencies. There are weaknesses.
Tunaona shetani ndiye huyo amekuja.
You'll see him coming.
Ulisikia fulani alisikia hivi mgongoni mwake, na yuko wapi?
You heard that Saul was feeling like this in his back, and where is he?
Ulisikia fulani mguu wake ulianza hivi, na yuko wapi?
Heard that Saul's leg started like this, and where is he?
Uliona matokeo yake.
You saw the result.
Alafu wewe wasema hati Mungu peke yake, maombi peke yake.
That you're only believing in divine healing.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi hivyo huwa anahubiri hivi.
That is it. That way he's usually preaching to you.
Sasa utamshinda wewe nawe ukiwa na la Mungu.
So you'll overcome him. You too having the word of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni nani uliyemwona ameokolewa?
Whom did you see saved?
Na la Mungu linasemaje?
And what does the word of God say?
Yeye alipigwa, kwa kupigwa kwake nipone.
He was striped. By his stripes we are healed.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata hatia ya dhambi inayoshtaki mwanadamu, Bwana Yesu aliifuta, ile iliyokuwa imefanya uhadui kati ya mwanadamu na Mungu.
The handwriting of ordinances that accused us, the Lord Jesus blotted it, that had created enmity between God and man.
Kilia hukumu msalabani.
And he nailed it on the cross.
Alipigwa, kwa kupigwa kwake nipone.
He was striped, by his stripes I'm healed.
Anasema hivyo Bwana Yesu hapo.
That is what the Lord Jesus says.
Haleluya.
Hallelujah.
Uliona nani akiokoka aliyekuwa na dhiki haifanani yako, lakini hata pengine ilikuwa kubwa zaidi, na akaamini Mungu na akapona na akavuka.
Whom did you see receive salvation? Who had tribulations like maybe it was even greater than yours. And he believed in God, and he received salvation, and he crossed.
Namwambia shetani aliyeokoa yule, Mungu amwanzisha aliyeokoa yule, Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka aliyeokoa yule na wa Yakobo,
You tell the devil, him who saved Saul, God of the founder who saved Saul, God of Abraham and Isaac who saved Saul and Jacob,
hata mimi nami ataniokoa.
me too, he will save me.
Shetani umeshindwa kwa jina la Yesu.
The devil, you are defeated in the name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Aliyemwokoa yule
Him who saved Saul
ataniokoa na mimi, maana yeye hana upendeleo,
will save me too, because he's no respect of persons.
hana tofauti ya Myunani, Myahudi.
There's no difference between a Jew and a Greek.
Wema wake ni kwa wote waaminio.
His goodness is to all that believe.
Basi ukiwa na silaha kama hiyo moyoni,
So when you have a weapon like that in your heart,
utaona anatoroka.
you'll find that he flees away.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio muwe humu mjue,
So you should be here knowing
si kwamba tumeungamalana shetani hata kuja.
it's not that because we've confessed curses, he will not come.
Utakuwa mzima kila siku, utaona changamoto maishani.
That will be all right all days. That will not have challenges in life.
Umetolea Mungu zaka, sasa utakuwa ni baraka kila siku.
You've given tithe to God, so you receive blessings every time.
Upungufu hautakuja.
Deficiencies will not come.
Kwanza akikuona ndio umekazana kabisa
In fact, when he sees you pressing on,
kutaka kufanya ya Mungu, ndio yeye naye anainua vita.
wanting to do what's godly, that's where now he brings up the fight.
Waweza kuona anafunga njia zinakuwa ngumu,
You find that he makes everything difficult
lengo umukane huyo Mungu,
so that you deny God.
uachilie, useme ni ya nini,
You relent. You say, what is this for?
uone utumishi uliokuwa nao nyuma, kumbe ulikuwa unapoteza.
You see the servitude you have been having, then you are losing.
Lakini ukiwa na la Mungu moyoni, linasema yeye si dhalimu hata asahau kazi ya mtu.
But should you have the word of God in your heart, it says he is not unjust to forget anyone's work.
Mungu si dhalimu asahau kazi ya mtu.
God is not unjust to forget anyone's work.
Amen.
Amen.
Na uendelee kusimama hapo kumkiri kwamba Mungu si dhalimu asahau kazi ya mtu.
And you continue standing on that to confess him that he's not unjust to forget anyone's work.
Utaona kesho
You'll find tomorrow
shetani ametoroka.
the devil has fled.
Tatoroka tu.
He will flee
Maana huko ndio kupinga shetani huko.
because that is resisting the devil.
Ndio mpaka uwe na la Mungu moyoni mwako.
So you must have the word of God in your heart.
La Mungu na ushuhuda.
The word of God and testimonies.
Ndio chuo kinasema walimshinda kwa ushuhuda wao na kwa damu ya mwana kondoo.
The Bible says that they overcame him by their testimonies and by the blood of the Lamb.
Damu ya mwana kondoo maana yake ni kwa imani.
The blood of the Lamb means faith.
Kuamini ya kwamba yeye alimwaga damu asafishe uovu wangu.
Believing that he shed blood to cleanse my iniquities.
Shetani hata lile ambalo alishtaki nalo, Yesu aliifuta dhambi hiyo kwa damu yake.
The devil, even what you're accusing me with, that Jesus blotted that sin by his blood.
Maana anaweza kuamuru shida inakuja kwako, alafu anakuambia wewe una laana ile haina msamaha tena.
Because he can allow a problem to come to you. You say that you have a curse that cannot be forgiven.
Mbona uombe muda huu wote usipate?
Why have you been praying all this time and you've not received?
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa usipokuwa na la Mungu
So if you do not have the word of God,
utakubaliana naye,
you will agree with him.
na ukimuitikia ni kweli, yaonekana mimi kweli labda nina laana ile kubwa kabisa.
And when you agree with him that it's true, it appears truly maybe I have the greatest curse.
Anakaza, lengo ni kukuweza
He has work so that he may disable you,
usimtazame Mungu tena.
not to behold on God again.
So tuwe humu, kila mmoja avae ngao ya imani,
So let's be here. Everyone putting on the shield of faith.
ndivyo utaweza kuzima mishale ya shetani.
That's how you'll be able to silence the devil.
Na ngao ya imani utaivaaje?
And how will you put on the shield of faith?
Kwa kuwa na la Mungu moyoni
By having the word of God in your heart
na shuhuda za Mungu.
and the testimonies of God.
Wamwendea Mungu, ulimuona wapi?
You go to God. Where did you see him?
Maana mwingine anakuja kwa maombi, maana shida lazima tuombewe, lakini waenda kwa maombi au waomba kwa jambo,
Because one comes for prayers, because we have to be prayed for if you have problems. But you go for prayers, or you are praying over something,
huku waona uwezo wa Mungu, kiwa aliniokoa na lile, na aliokoa mwana yule, na aliokoa ndugu yule.
and you see the power of God. If he saved me from this, and he saved that child, and he saved that brother, that prayer you are making, seeing the power of God,
Ombi hilo unaloomba huku unaona uwezo wa Mungu, unamwonyesha shetani Yesu aliyoyafanya, hata kama si kwako.
you are showing the devil what the Lord did, even if it's not to you.
Haleluya!
Hallelujah.
Hapo kutafanyika kitu, kutafanyika kitu.
Something will happen there.
Ni nani uliyemsikia aliokolewa akiwa na taabu zinazofanana na zako?
Whom did you hear was saved? Having problems that look like yours, you even go to God.
Hata unamwendea Mungu, wewe nawe akuokoe.
You too to be saved.
Ulimsikia aliokoa nani?
Where did you hear him saving?
Ulimuona akiokoa nani?
Where did you see him saving?
Au alikuokoa na yapi huko nyuma?
Or what has he saved you from before?
Kuwa watu wa kukumbuka.
The people who remember.
Mimi nakumbuka kila saa maisha yangu ya nyuma,
I remember all the time my past life,
mara naona machozi natoka, alafu najiuliza ni kilomita ngapi hizi,
and I shed tears. Then I ask myself, how far have I come?
kilomita zile mpaka nifike hapa.
Those kilometers to where I have come, it is God of the founder.
Mungu wa mwanzilishi yuko jamani. Mimi namtukuza Mungu kila siku.
I glorify God every day.
Kwa nakumbuka maisha yangu nilivyoingia mji huu, nilivyoingia kwa Mungu huyu wa missionary.
I always remember my life. The way I came to this home, how I came to this God of missionary.
Haleluya.
Hallelujah.
Hali niliyokuwa nayo na maisha niliyokuwa nayo, fedheha nilizokuwa nazo, ugumu wa magonjwa niliyokuwa nao
The condition I had, and the life I had, the disgrace I was in, the diseases I had,
na wa maisha niliyokuwa nao.
and the life I had.
Hata leo niwe na meza hii, niwe na kiti hiki,
Even for me to have this table today and to have this chair.
Mungu ni mkubwa.
So God is great.
Basi mimi kila siku namuona Mungu ni mkubwa.
So every day I see the Lord to be great.
Mungu wa mwanzilishi anaweza.
God of the founder is able.
Kweli alisema atainua mnyonge kutoka mavumbini, amketishe pamoja na wakuu.
Surely he said that he will lift the poor from the dust and set him high with the princes.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio hiyo ndio silaha.
So that is the weapon.
Silaha.
That's the weapon.
Tunarudi kusema ya kwamba si kwamba tumeungama laana basi shetani atakuogopa.
And I repeat saying, it's not that we've confessed curses, so the devil will fear you.
Kwanza wewe ndio anakutaka wewe.
First of all, he targets you so much.
Amen.
Amen.
Shadraka, Meshaki na Abednego
Shadrach, Meshach, and Abednego,
walipokusudia hata kama ni kuangamia, tuko tayari,
when they were determined, even if it means to perish,
lakini hatutamtenda dhambi Mungu wetu.
but will not commit sin to our God.
Ndipo moto uliongezwa mara 7.
That's when the furnace was heated up 7 times.
Tayari ule unawaka
First of all, it was heated up,
ni mkali,
and it was so hot.
ni wa kuyeyusha chuma.
It was to melt the iron bars.
Walipoenda mbele za mfalme,
But when they went before the king,
mfalme anataka kuthibitisha
the king wanted to prove
kwamba kweli, maana amefanya kusikia kuna watu watatu
that truly, because he has heard that there are 3 men
wamekeuka amri yako. Watu watatu.
who are going contrary to your law.
Ni nani huyo?
Who are they?
Shadrach, Meshach na Abednego.
Shadrach, Meshach, and Abednego,
Maliwali wangu mimi ninaye walipa mshahara, wamekataa kusujudia sanamu yangu.
my governors, that I pay the salaries. They have refused to bow to my idols.
Firimbi zinavyopigwa.
When the trumpet is blown, I don't believe that.
Siamini. Waiteni hapa.
Call them here.
Anataka kuthibitisha kama kweli ni kweli au la, kama kweli wamekusudia au la.
He wanted to confirm if it was true or not, if they were truly determined or not.
Ehe, niambieni,
You tell me,
nayasikia ni kweli au ni maneno ya watu?
is what I'm hearing true or not?
Yapi?
Or people's words? Which one?
Kwamba ninyi hampigi magoti tarumbeta zinapopigwa
That you don't bow when the trumpets are blown
kwa sanamu yangu niliyoiumba.
to my idols.
Akasema uliyoyasikia baba ni sawa mfalme.
And they said, whatever you've heard, King, is true.
Hivyo unavyosema ndio hivyo hivyo, na vile ulivyosikia ndio hivyo hivyo.
Whatever you are saying is the truth. And whatever you've heard is the truth.
Siamini.
I do not believe.
Tarumbeta ipigwe.
Let the trumpet be blown.
Ikapigwa tarumbeta,
And the trumpet was blown.
watu wote flat, mawaziri, maliwali, kila mwenye cheo, asiye na cheo, nchi yote, watu wote chini.
And everyone was bowing. The princes, the governors, everyone with a position or without, everyone was bowing.
Lakini Shadraka, Meshaki na Abednego akasimama mbele za mfalme.
But Shadrach, Meshach, and Abednego, they stood before the king.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Tena kabla hajawaambia hivyo,
Before he told them that,
alisema moto kwanza uongezwe mara 7 kwanza.
he said, let the fire be heated up 7 times so that they get scared.
Lengo watishike. Uongezwe mara 7 kwanza.
Let it be heated up 7 times.
Alafu ndo akawaambia hivyo sasa.
Then now he told them that.
Ati mwasema ninyi hamwezi.
You say you cannot.
Moto umeongezwa mara 7, ndio tarumbeta inapigwa sasa.
The fire has been heated up 7 times.
Haya sasa nataka kujua kama kweli ninyi hamsujudii.
Then now the trumpet is blown. I want to know if truly you cannot bow.
Ndio shida yoyote ulio nayo, unapokaza kumtumaini Mungu, kumuita Mungu wao, kumuita Mungu wao mwanzilishi, kumuita Mungu wetu, shetani akikuona wakaza, ulegezi kamba, naye anakaza.
So any problem you have, whenever you press on hoping in God, calling on God calling on God of the founder, calling on our God, when the devil sees you pressing on, he does not relent. He also tightens.
Haleluya.
Hallelujah.
Utaona ndio kama ni dhiki ndio inaongezeka,
Found that if it's a problem, it multiplies.
kama ni fedheha ndio zinazidi.
If it's disgrace, it increases.
Anapokuona ndio unasonga mbele za Mungu kumtumaini yeye, pepo naye anakaza, lengo ukate tamaa, uachilie.
When he sees you moving towards God and hoping in him, the devil also presses on so that you despair and you relent.
Lakini ukakaza huku ukimkiri Yesu ni Bwana, ukiwa na hakika uliona nini na ulisikia nini, wokovu wako uliuona wapi?
But should you press on and confess Jesus to be Lord, being sure of what you saw and what you heard, where did you see your salvation?
Shetani umeshindwa, maana aliokoa Bimba Jumapili, Mungu huyo wa mwanzilishi ataniokoa na mimi kwa jina la Yesu.
The devil, you are defeated. Because whoever saved Bimba on Sunday, that same God of the founder will save me too in the name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana shetani alipoona Bimba amekazana, Bimba yule wakavuka aliyekuja hapa Jumapili, hata ndugu zake wamemwambia wacha tukupeleke kwa wataalamu, akasema hapana,
Because when the devil saw Bimba pressing on, the brother Bimba from Kavuka who came here on Sunday, even though he was telling that let us take you to hospital, and he said no.
mke wangu nipeleke headquarter.
My wife, take me to the headquarters.
Shetani ndiye aliongeza.
That's when the devil made it so serious.
Hata anafika hapa ni flat, amelala chini, ni kama roho yaenda sasa.
Getting here, he was lying flat, as if he was now passing on, so that he despairs.
Lengo kate tamaa. Haleluya.
Hallelujah.
Aseme nilikuwa kweli nimesema, lakini acheni.
To say, truly I had said, but take me.
Hata huyo Chitumbua anapiga simu, nikajua huyo mtu yaonekana anapiga simu lakini ya shaka.
Even Chitumbua was calling, and I knew that person, it appears. He is calling but doubting.
Sema ameletwa hapa lakini yuko hali serious.
He says what? He has been brought here, but the condition is critical, okay?
Kwa hivyo nani pepo alikuwa amekaza hivyo.
So, and the devil that had tightened that,
Ndugu zake walikuwa wanamwambia apelekwe, yeye akakataa.
the brothers were saying that he be taken, but he has refused.
Anasema amemwambia mkewe nipeleke huko Mariakani.
He has told the wife that take me to Mariakani.
Sasa lakini hali yake pale amelala
But now his condition, where he's lying, it is difficult.
ni ngumu. Sasa si apelekwe.
So, why can't he be taken? No.
Lakini mwenyewe anasema, anasemaje?
But he's saying, what is he saying?
Anasema amesema amefahamu lile ambalo linamtesa.
He's saying, he says he has known the reason why he's suffering.
Huyo Chitumbua akazungumza.
Chitumbua said that.
Amen.
Amen.
Kaambia basi kama mwenyewe ana imani ya kupona kwa imani,
I told him that if he has the faith of being healed by faith, pray for him.
muombeeni arudi nyumbani akajionyeshe kwa watu wa kwao,
They went back home. Let him show himself to his people.
hiyo imani ikathibitike huko huko.
That faith can be proved there.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio tabu yoyote ile.
So any problem,
Na mimi Nina shahidi wa hiyo.
And I'm a witness to that.
Shetani aliponiona nimekazana kukiri kwamba asma nitapona, kwa jina la Yesu nitapona, kwa jina la Yesu nitapona,
When the devil saw me pressing on to confess that I will be healed of asthma, in the name of Jesus I will be healed. In the name of Jesus I will be healed. Okay?
ndio alikaza kabisa accelerator kufinya kabisa.
That's when he accelerated and made it so serious.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio ili nipone, ilikuja ile ya kifo chenyewe kabisa.
For me to get the healing, the critical asthma came upon me.
Lengo niachilie.
So that I give up.
Lakini namshukuru Mungu wa mwanzilishi.
But I thank God of the founder.
Namshukuru Mungu wa mwanzilishi.
I thank God of the founder.
Haleluya. Hapo hapo amekaza namna hiyo, ndio hapo Bwana akanijalia kumkiri Mungu wa mwanzilishi.
Right there where he had tightened, the Lord enabled me to confess God of the founder, that Jesus is Lord.
Kukiri Yesu ni Bwana. Kiwa alifufua Lazaro ameoza siku ya 4,
If he raised Lazarus who had decayed, it was even the fourth day.
kuoza kwangu si kitu.
My decaying is nothing.
Haleluya.
Hallelujah.
Hakuniita nife na magonjwa ya laana.
He did not call me to die of the diseases caused of a curse.
Huku namkiri Bwana Yesu, wewe Yesu ulikuja niwe na uzima niwe nao tele.
Confessing the Lord Jesus, that Jesus, you came, that I may have life and have it in abundance.
Asante Bwana kwa uzima tele.
Thank you, God, for the abundant life.
Asante Bwana kwa uzima tele.
Thank you, Lord, for the abundant life.
Basi siimbi nikitamka vile ninavyotamka, maana ukitamka hivi pumzi zinakatika.
The way you could say that, because when you just say that, you cannot breathe well.
Ni kule moyoni naimba hivyo, asante kwa kupigwa kwa Yesu nimepona.
It is in my heart saying that. By the stripes of Jesus, I'm healed.
Asante Mungu wa mwanzilishi.
Thank you, God of the founder.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi
That was it.
nacho kinasema ukimkiri Yesu ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni kwamba Mungu alimfufua katika wafu,
And the Bible says, when you confess Jesus that he is Lord and believe in your heart that God raised him from the dead, you will be saved.
utaokoka. Utaokoka.
You shall be saved.
Utaokoka.
You shall be saved.
Amen.
Amen.
Kuokoka utaokoka.
You shall be saved.
Ulifika mahali ukakata tamaa.
You go to a point and despaired
Maana ulidhani ulienda mashauri ukaungama laana zote.
because you thought you went for counseling and confessed all curses, so you do not want any kind of weakness.
Sasa hutaki udhaifu uje kwako. Hutaki changamoto zije kwako.
You don't want any kind of challenge to come your way because you've given tithe to God and thanksgiving, and you've blessed sisters and brothers.
Kwa vile umetolea Mungu zaka na shukurani na umebariki wa ndugu na wadada, hutaki fedheha zije maishani, hutaki upungufu uje maishani.
You don't want disgrace in life. You don't want to have any deficiencies in life.
Upungufu utakuja maishani na fedheha zitakuja maishani.
Deficiencies will come in life. And disgrace will come in life.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini ngao ni imani
But the shield is faith,
kwamba Mungu wao mwanzilishi si dhalimu asahau kazi ya mtu.
that God of the founder is not unjust to forget anyone's work.
Katika ugumu huo wa maisha, katika changamoto hizo, uendelee kutumika kwa Mungu hivyo.
In the difficulties of life, in those challenges, you continue giving to God.
Kwa uchache wako ule ule, Mungu akuone unazidi kumkiri yeye kwamba ni wako.
With the little you have, God to see you continuing to confess him.
Utaona umevuka kesho.
You'll find that you've crossed tomorrow.
Utavikwa taji ya uzima.
You'll be crowned the crown of life.
Haleluya.
Hallelujah.
Utavikwa uwezo, taji.
You'll be crowned. The power, the crown.
Ndio wengi mnakosa taji.
Many of you lack the crown.
Haleluya.
Hallelujah.
Uzima tele huko kwa Bwana Yesu,
There's abundant life in Jesus.
lakini paka kuvumilia hata mwisho.
But you have to persevere to the end.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio Bwana Yesu alisema dhiki iko duniani,
That's why Jesus said there's tribulation on earth, but be of good cheer,
lakini jipeni moyo, maana mimi nimeushinda ulimwengu.
because I've overcome the world.
Ngao ni imani.
The shield is faith.
Pasipo imani huwezi kupendeza Mungu.
Without faith, you cannot please God.
Haleluya. Na imani utaipataje?
Hallelujah. And where will you get faith?
Kwa kusikia neno la Mungu.
By hearing the word of God.
Lasemaje?
What does it say?
Tusomee
Read for us.
Warumi
Romans 10,
10:11 uendelee huko mbele.
11 downwards.
Kwa maana andiko lanena, kila amwaminie hatatahayarika. Kwa maana hakuna tofauti ya Myahudi na Myunani, maana yeye yule ni Bwana wa wote, mwenye utajiri kwa wote wamwitao. Kwa kuwa kila atakayeliita jina la Bwana ataokoka. Basi wamwiteje yeye wasiyemwamini? Tena waaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikieje pasipo mhubiri?
For the scripture saith, whosoever believeth on him shall not be ashamed. For there is no difference between the Jew and the Greek. For the same Lord over all is rich unto all that call upon him. For whosoever shall call upon the name of the Lord shall be saved. How then shall they call on him in whom they have not believed? And And how shall they believe in him of whom they have not heard? And how shall they hear without a preacher?
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema
He says,
kila amwaminie hatatahayarika,
whosoever believes in him shall not be ashamed.
na hakuna tofauti ya Myahudi wala ya Myunani.
And there is no difference between the Jew and the Greek.
Yeye ni Bwana wa wote na tajiri wa wote wamwitao.
He is the same Lord over all and is rich unto all that call upon him.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni Bwana wa wote tena tajiri wa wote wamwitao.
He is Lord unto all and rich unto all that call upon him.
Na anasema kila atakayeliitia jina lake Bwana Yesu kuokoka ataokoka.
And he says, whosoever shall call upon the name of the Lord, he shall be saved.
Lakini wamwiteje yeye wasiyemwamini?
But how shall they call him in whom they have not believed?
Na watamwaminije yeye ambaye hawajamsikia?
And how will they believe him whom they have not heard?
Na watamsikiaje na mhubiri hakuna?
And how shall they hear without a preacher?
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
So imani inakuja kwa kusikia la Kristo Yesu,
So faith comes by hearing the word of Christ,
kwa kusoma neno la Mungu na kulisikia neno la Mungu.
by reading the word of God, and hearing the word of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio nimekwambia ombi unaloomba huku unafanya reference ya ulioyaona, hata Mungu naye anakuona huyu ana hakika na mimi.
That's why I've told you the prayer you pray while referring to whatever you saw. Even God sees that you know what you're doing.
Haleluya.
Hallelujah.
Anakuona huyu ana hakika na mimi.
See that this one knows what he's doing.
Amen.
Amen.
Uombi tu kwa sababu maombi ni kawaida ya mwongofu,
You do not just pray because it's the norm of the Christian to pray, but you pray
lakini waomba ukitazama alifanya pale na akafanya pale na akaokoa yule, Mungu uliyeokoa yule, Kristo Yesu uliyeponya yule.
quoting that you did this, and you did that, and you saved that one. God who saved that one. You Christ Jesus who healed soul.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio shuhuda mnazosikia
So the testimonies you hear, you keep them in your heart.
mnaweka moyoni. Ndio choke nasema watamwiteje ambaye hawajamsikia?
The Bible says, how will they call on him they have not heard about?
Watamwaminije ambaye hawajamsikia?
How will they believe in him they have not heard?
Unayoyasikia ni shuhuda, ni aliyoyafanya Mungu, unayaweka moyoni.
So what you hear, the testimonies, what God did, you keep them in your heart.
Unapofikia shida unamuita Mungu ukimuonyesha ulifanya kwa yule.
When you get to problems, you call on God, referring to what he did to Saul.
Shetani naye akikuona unamuomba Mungu na unaota uwezo wa Mungu,
When the devil sees you praying unto God, and you are referring to his power, he knows that this one is sure about God.
anajua huyo ana hakika na Mungu, huyo ana hakika na anayemuomba.
This one is sure to whom he's praying to.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Hapo kutafanyika kitu.
And something will happen there.
Ndio nikawaambia wakati wa Pasaka hapa,
That's why I told you during Easter that
sikuita hawa washuhudie ili mshangae na rimba,
I did not call these ones to testify so that you marvel at me.
ili mjue Mungu wetu yuko.
It's for you to know that our God is.
Haleluya.
Hallelujah.
Anafanya kazi na waaminio.
And he works with those who believe.
Baba huyu
This father
ni nasi, ana elimu zote za magonjwa, lakini amefika mwisho.
is a nurse. He knows everything concerning diseases, but he got to the end.
Maana imesemekana matumbo yameoza.
Because it was said the daughter's intestines were rotten.
Haya, mwana sijui wa miaka miwili mitatu huyu afanyiwe operation, kutabaki mtu hapa.
You don't know, this very young child to be operated on, will she really survive? Okay?
Wakageukia Mungu wao mwanzilishi,
And then they turn to God of the founder.
wakamgeukia Mungu.
They turn to God.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakamgeukia Mungu wetu.
They turned to our God.
Na anasema yeye
And he says
ni mwema kwa kila anayemwita.
that is good to all that call upon him.
Kila amwitaye, kila aliitaye jina la Bwana, kinasema chuo ataokoka.
Whosoever calls on him, whosoever calls on the name of the Lord, the Bible says, shall be saved.
Walipoliitia jina la Bwana Yesu,
When they called on the name of the Lord, salvation was seen.
wokovu ukaja. Amen.
Amen.
Na Bimba yuko huko kavuka anakula ugali huko.
And Bimba is in Kavka eating maize meal.
Mashahidi ni pastor yuko hapa.
And she bears witness.
Aliinuka wakiwa hapo na Chitumbua hapo akainuka.
He arose when she was there with Pastor Chitumbua.
Amen.
Amen.
Mtu huyo aliyekuwa kifoni akainuka huyo.
This person was in death, now he has arose.
Akapanda tukutuku hao akaenda kwao.
And he boarded the tuk-tuk and went home.
Nikatega masikio
Then I was still listening
nisikie Bimba anaendeleaje tangu aliambiwa alitembea.
to hear how Bimba is faring on.
Ndio ikabidi niulize pastor hapa.
And I had to ask Pastor.
Akasema hata jana alikuja kanisani akapiga makofi.
And she said even yesterday she came in church and he was clapping.
Amen.
Amen.
Basi Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele na milele, na hata badilika.
So Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and ever and evermore. And he will never change.
Kutokuamini kwako hakuwezi kugeuza uwezo wa Bwana Yesu.
Your lack of belief cannot change the power of God.
Ndio kinasema chuo, watamwiteje yeye wasiyemwamini?
The Bible says, how shall they call on him in whom they have not believed?
Na watamwaminije yeye ambaye hawajamsikia?
And how shall they believe in him of whom they have not heard?
Na watamsikieje pasipo mhubiri?
And how shall they hear without a preacher?
So mhubiri ni kiungo muhimu sana.
So a preacher is a very important organ.
Ukiona mtu yuko humu wokovuni humu lakini ni mwoga, huwa hana mhubiri.
When you see someone in salvation, but he's fearful, he does not have a preacher.
Haleluya.
Hallelujah.
Anahubiriwa kweli lakini hapokei.
He's preached to, but he does not receive.
Anasema tulisikia mangapi?
He says, we've heard a lot.
Lakini apokeaye, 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 asikiaye
But he who receives, he who receives, he who receives, he who receives,
anapata imani kwa Mungu.
gets faith in God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukiona Mkristo yuko ndani ya kanisa lakini watu wanaokolewa yeye haokolewi,
When you see a Christian in church, but people are saved and he's not saved, surely this one has no faith in God.
huwa huyu hana imani kwa Mungu. Na imani kwa Mungu hana,
And he does not have faith in God because he has not heard
maana hajasikia hayo ya Mungu na uwezo wake unaoshuhudiwa.
the words of God and his power being testified.
Mwingine hata anasema wamefanya kuwekana tu washuhudie.
One even says they have just coached each other so that they can testify.
Wamefanya kusema wewe shuhudia mwana alikuwa matumbo yameoza, na wewe shuhudia ulikuwa na hili.
They said, you testify that your daughter's intestines were rotten, and you testify that you had this problem.
Uongo.
Okay, they are all lies.
Sasa shida ikimjia mtu kama huyu kwamba hata awe na hakika kwamba kuna inawezekana, maana kulifanyika hili, hana.
So when a problem comes upon such a person, for him even to be certain that it is possible, because it happened, he does not have.
Anaomba kwa sababu maombi ndiyo kawaida ya Mkristo.
He prays because a Christian has to pray.
Kristo lazima uende ukaombewe, na muombaji amekuja.
A Christian, you have to go and be prayed for, and the prayer person has come.
Wacha tuende tukaombewe, maana muombaji amekuja.
So let's go be prayed for because the prayer person has come.
Sasa ni wewe muombaji, imani yako iponye huyo mtu.
So it's the faith of the prayer person to heal that person, but him,
Lakini yeye, amen, muombaji na imani yako kwamba Mungu anakusikia wewe uombe, huyo Mungu wako anayekusikia aniponye.
amen. The prayer person and your faith that God hears you for you to hear, to pray. You are God who hears you to heal me.
Oh.
Okay.
Wewe si Mungu anakusikia eh? Haya niombee niponye na mimi.
Doesn't God hear you? He does. So pray for me.
Na ni wewe uamini.
And it's you to believe.
Uje lakini unaamini kweli Mungu yuko na anaweza.
You come, but you believe that truly God is and he's able.
Maana fulani alikuwa na shida kama yangu au zaidi ya yangu akaokoka.
Because Saul had a problem like mine or greater than mine and he was saved.
Sasa naenda kwa muombaji yule, kweli Mungu anamsikia, lakini wewe nawe uwe na imani kwa huyo Mungu kwamba hakika anaweza.
So I'm going to that prayer person. Truly God hears him, but you too have faith in God that he is able.
Na kinachofanya kazi ni imani yako.
And whatever works is your faith.
Haleluya.
Hallelujah.
So imani inakuja kwa kusikia neno la Kristo.
So faith comes by hearing the word of God.
Kusikia ni kupokea,
Hearing is receiving,
si kwa masikio haya tu.
not by the physical ears.
Kusikia Paulo anakosema hapa ni kupokea.
The hearing that Paul talks about is receiving.
Kusema ni jeri kule moyoni kweli.
You saying that is it in your heart.
Haleluya. Kule moyoni ujaliwe kupokea.
Hallelujah. In your heart to be enabled to receive.
Amen.
Amen.
Ndio muwe humu mjaliwe kusikia, kuwa wale wasikiao.
So be here and be enabled to be hearers.
Unamuita Mungu, je, unamwamini?
You call on God, do you believe him?
Anasema wamwiteje wasiyemwamini?
He says, how shall they call on him they do not believe?
Tena wamwaminije yeye hawajamsikia?
And how shall they believe in him and they have not heard him?
Na wamsikieje pasipo mhubiri?
And how shall they hear without a preacher?
Ndio unapochukia mhubiri, huna imani utapata.
So when you hate a preacher, there is no faith you'll get.
Haleluya.
Hallelujah.
Unapochukia mhubiri, huna imani utapata.
When you hate a preacher, no faith you'll get, because he tells you things of Jesus and he testifies to you what he saw and what he heard, so that you get faith in God.
Maana yeye anakuambia ya Yesu na anakushuhudia aliyoyaona na kuyasikia ili upate imani kwa Mungu. Hata waje akuombee, wewe mwenyewe una hakika.
So you come for him to pray for you, yourself you are sure.
Kando na yeye kwamba Mungu anamsikia, wewe nawe uwe na hakika moyoni kweli Mungu yuko.
Besides that God hearing him, you too be certain in your heart that God God is.
Ikiwa aliponya Bimba hata amelala fulati,
If he healed Bimba, who was critical, that same God, even this one is nothing.
mimi nami Mungu huyo, hata hili langu si kitu. Naamini mhubiri akiomba, hili langu si kitu, nitapona kwa jina la Yesu.
I believe when the preacher prays, this one is nothing. I'll be healed in Jesus' name.
Ikiwa yeye alikuwa amelala flat na akasimama, basi hata langu si kitu.
If he was lying flat and he arose, so this one is nothing.
Sasa wamjia, umepata imani maana ulimsikia, unauona uwezo wake wa kuinua wanyonge kutoka mavumbini, walio kifoni.
So you come to him, you've gotten faith of him you heard about. You see his power of raising the poor from the dust, those who are in death.
Haleluya.
Hallelujah.
Utatoka hapo umepata chako na wewe.
You'll come out of the place having received something.
Amen.
Amen.
Utatoka hapo umeokoka.
You'll come out of the place having received salvation.
Tusomee 17 hapo.
Read verse 17.
Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
So then faith cometh by hearing, and hearing by the word of God.
Imani chanzo chake ni kusikia,
Faith comes by hearing,
na kusikia huja kwa neno la Kristo.
and hearing by the word of God.
Usikie la Kristo.
You hear the word of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Utalipata wapi? Kwa kumhubiri.
Where will you get it from a preacher?
Ndio wanasema hapa watahubirije wasipopelekwa hapa.
That's it says, how will they preach if they are not taken?
Amen.
Amen.
Tunatoa sadaka waende Kitale, waende wapi,
You give alms so that they can go to Kitale and various places.
na hawana mishahara, wameacha mashamba yao, wameacha biashara zao.
They don't have salaries. They have left their fields. They have left their businesses.
Haleluya.
Hallelujah.
Unapomwambia mhubiri shika tai hii, umempeleka, asiwaze mambo hayo.
When you tell a preacher, take this tie, you've sent him, so that he does not think about that.
Huko ndio kupeleka mhubiri huko.
That is sending a preacher.
Na kuna mwingine mwaka enda mwaka rudi, hata mhubiri amekuja huko ni kwenu kanisani, hajui mhubiri anakaaje, hajui anakula nini, hajui anavaa nini, si kazi yake hii.
And there's a place here in here. He does not know how the preacher stays. He does not know what the preacher eats. He does not know what the preacher wears. That is not his work.
Akaja hapo yuko uchi, utampokea?
When he comes there naked, will you receive him?
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Aje hapa rinda limeraruka, hata ni kiraka amepiga huku.
A preacher to come with a torn cloth. He has even put some piece, another piece.
Utasema sasa ni mhubiri gani yule?
You'll say, which kind of preacher is this?
Ah, sikii na Mungu yule. Mbona hata ni nani ampeleke na ni wewe umpeleke?
He is not heard by God. How comes? Who will send him? And it's you to send him.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio unaona baba missionary aliomba wahubiri wa Miracle wameacha vyao, ni washirika wawapeleke.
That's why you find the father missionary prayed. The preachers of miracle have forsaken everything. It's the followers to take them.
Watavaa nini, watakula nini, watoto wao watasomaje?
What they will eat, how their children will be schooled.
Amen.
Amen.
Ndio ukiona wamejaa humu, kila mmoja amevaa tai.
So when you see them feeling here, everyone has a tie.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana akaja na nilishuhudia mwingine alikuwa na koti yenyewe imechakaa.
Because should he come? I was testified to. There's one who had a worn-out coat.
Sasa anavua hiyo vesti, kumbe huko nyuma hakuna kitu, ni zile kamba tu za hapa hivi.
So the vest was torn on the back. It's only this part.
Amen.
Amen.
Hajapata wa kumpeleka hata.
He has not gotten someone to send him.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio ni kazi nayo hiyo ya kupeleka wahubiri hiyo nayo.
This is also work to send preachers.
Wanakuja huko kwenu huko ni Mwarandinda, sijui ni Dabaso wapi.
They come to your various branches.
Haleluya.
Hallelujah.
Kinasemaje?
What does it say?
Wataendaje bila kupelekwa?
How will they go unless they except they be sent?
Na ni mizuri kama nini miguu yao wahubiriwa habari njema.
And how beautiful are the feet of them that preach the gospel of peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio utakuta huna baraka, huna mema, maana umeacha kazi ya Mungu upeleke wahubiri mbele.
So you'll find you have no blessings. You don't have goodness because you've forsaken the work of God. You do not send preachers.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hao kinasemaje hapo? Tusomee hapo.
Or what does it say?
Anza soma hapo ni nini? 14 uende mbele hapo.
Read 14 on.
Basi wamwiteje yeye wasiyemwamini? Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikieje pasipo mhubiri? Tena walihubirije wasipopelekwa? Kama ilivyoandikwa, mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari ya mema.
How then shall they call on him in whom they have not believed? And how shall they believe in him of whom they have not heard? And how shall they hear without a preacher? And how shall they preach except they be sent? As it is written, how beautiful are the feet of them that preach the gospel of peace and bring glad tidings of good things.
Haleluya.
Hallelujah.
Mhubiri wa miracle hana mshahara na nini?
A preacher of miracle has no salary.
Amen.
Amen.
Ni wewe umpeleke yeye.
It's you to send him.
Ukimwambia shati ndio hii, umempeleka.
When you tell him, here is a shirt, you've sent him.
Kiatu ndicho hiki, umempeleka.
Here are shoes, you've sent him.
Lengo asiwaze hayo, awazie wewe tu utaokokaje, utaponaje.
So that when he thinks of that, it's just to think of how you'll be saved and how you'll be healed.
Ana mwana anataka kusoma.
He has a child that needs to be schooled.
Haleluya.
Hallelujah.
Unaposema shika hiki ni fee ya mtoto, umemfanya asiwaze hayo, hivyo umempeleka kwa Injili.
When you say, take this, this school fees for your child, you've made him not to think about that. That way, you've sent him to the gospel.
Utaona baraka nyumbani mwako na kazini mwako na maishani mwako, maana umepeleka Injili mbele.
You'll see blessings in your home and at your work and in your life because you've sent the gospel.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kuna mama mmoja alikuja pale jana pale pale.
There's one mother who came to me yesterday.
Hapo Samburu kuna watu wanaamini Mungu hapo.
In Samburu, there are people who believe God.
Wanafunzi wa missionary.
They are disciples of missionary.
Mama mzee amekuja.
An old lady came.
Umetoka Samburu he?
You've come from Samburu, yes.
Alikuwa amekuja leta ripoti ya kazi zao huko.
She had come to bring reports about of Samburu.
Nikasikia deni na mama huyu.
Then I felt indebted. This mama, where did she even get the fare?
Tikiti amepata wapi? Nikawa na kitu kidogo hapa, nikamwambia, haya shika mama.
And I had something little with me.
Akasema hapana, ni mimi nikupe.
So take this. Then she said, no, it's me to give you.
Ah! Alikataa nao.
She refused.
Namwambia shika tikiti ya kurudi nyumbani.
I take this is fare back home.
Hapana, hapana, hapana.
And she said, no,
Ni mimi nikupe wewe, si mimi unipe.
it's me to give you, not you to give me.
Haleluya.
Hallelujah. And I was surprised with her.
Nikamshangaa huyo na. Amen.
Amen.
Nami nampa kutoka moyoni, maana ni mamangu huyu.
And I'm giving her wholeheartedly because she's my mama.
Haleluya.
Hallelujah. And she refused.
Alikataa, akasema hapana, ninayo tikiti ninayo.
She said, no, I have the fare.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ni mama yake Mboya alikuja jana.
And she's the mother to Mboya.
Nikamshangaa na mama huyu.
I marveled at her.
Ni wanafunzi wa baba missionary.
They are disciples of the father missionary.
Alikataa.
She refused.
Akasema hapana.
She said no.
Haleluya.
Hallelujah.
Akakataa kabisa.
She totally refused.
Ndio wahubiri wanakuja huko kwenu.
Preachers come.
Wana mizigo mingi.
They have many burdens.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Ndio utakuta wengi wanafika mahali wanakata tamaa.
So you'll find that many get to a point in despair.
Wanaona kuhubiri si kazi nzuri, na walikuja na morali nzuri kabisa
They feel preaching is not a good work. And they came with a very good morale, wholeheartedly and lovingly.
na moyo wa kupenda, lakini wamezongwa na maisha.
But they have been burdened by life.
Maana watu wa Mungu wamejaa wao
Because the people of God, they have not themselves
kuhudumiwa, lakini wameacha kazi ya Mungu kupeleka hawa watu wa Mungu.
being served, but they have left them, sending these people of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Ndio mlio hapa, mliokote nje mnaosikia.
So you who are here and those who are live streaming, the Bible says,
Kinasema chuo waendeje wasipopelekwa?
how will they go except they are sent?
Mama alikataa huyo, akasema hapana, usinipe.
That mama refused. She said, do not give to me. Okay?
Haleluya.
Hallelujah.
Shadraka, Meshaki na Abednego
Shadrach, Meshach, and Abednego,
walipoonekana ndio wamekusudia kabisa kumwendea Mungu,
when they were determined moving closer to God,
moto uliongezwa mara 7.
the fire was heated up 7 times.
Ndio shida yoyote ile, shetani anapokuona umekusudia kumkaribia Bwana Yesu, unasonga mbele kumtumaini Bwana Yesu, kumkiri yeye ni Bwana, utaona ndio anaizidisha.
So any problem, when the devil sees you, you are determined to move closer to God. You are drawing closer, hoping in God, confessing that He's Lord. You find that He makes it more.
Ni uchungu utazidi, ni fedheha zitazidi, ni changamoto zitazidi.
If it's pain, it will increase. If it's disgrace, it will increase. Challenges will increase.
Lengo la shetani ni uachilie, lakini ukikaza kukiri, ukikaza kukiri, ukikaza kukiri, haleluya,
The idea of the devil is for you to give up. But should you continue confessing? Should you continue confessing? Should you continue confessing? Hallelujah.
Yesu atakuja kukutumikia
Jesus will come and minister to you.
kama yeye alivyopinga shetani.
The way he resisted the devil, it is written, and it is written, it is written.
Imeandikwa na imeandikwa na imeandikwa. Mwisho malaika wakatumwa wakaja wakamtumikia.
And the angels were sent and they came and served him.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Mimi nilipojaliwa kumkiri Mungu wa mwanzilishi, kwa kupigwa kwa Yesu nimepona, sikuitwa kufa na magonjwa ya laana.
When I was unable to confess God of the founder, by the stripes of Jesus I'm healed. I was not Called to die of these diseases, and the asthma was so serious, the very critical.
Na ndio asma imekaza. Ile mahututi ile mwisho sijaumwa kama siku hiyo.
I had never been in such pain.
Ilikuja ile mahututi ya kupita kiasi.
It came, the critical one.
Lakini Bwana akanijalia kukiri.
But the Lord enabled me to confess.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Mpaka nikaona ni kama si mimi tena, ni kifoni sasa.
Until I felt it was no more me. I was in death.
Nikaona fahamu zimeenda.
The consciousness had gone away.
Lengo mama atishike, mama watoto.
For my wife to get scared.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini hakutishika yeye.
But she was not scared.
Nikajisikia nimeenda.
I felt I was dead.
Si mimi yule.
I was not the one. Okay?
Nikajiona niko mbali.
I felt I was very far.
Lakini huko mbali huko joto la imani liko rohoni mwangu.
But the far I was, the heat of faith was in my heart.
Asante Mungu wa mama mwanzilishi, kwa kupigwa kwa Yesu nimepona.
Thank you, God of the founder mother. By the stripes of Jesus, I'm healed.
Sikuitwa kufa na magonjwa ya laana.
I was not called to die of these diseases of a curse.
Asante Mungu wa mwanzilishi, kwa kupigwa kwa Yesu nimepona.
Thank you, God of the founder. By the stripes of Jesus, I'm healed.
Uko mbali.
The far I was.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtu wa nne akaja.
The fourth person came.
Mtu wa nne akaja.
The fourth person came.
Mtu wa nne akaja.
The fourth person came.
Mtu wa nne akaja ni Bwana Yesu.
The fourth person came, the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwanza unapokuwa na dhiki na shida na fedheha na changamoto, ndio Yesu yuko hapo.
First of all, when you have tribulation and disgrace and challenges,
Hayuko mbali.
Jesus is nigh. He's not far.
Unapoona changamoto na dhiki na vita, kwa karibu pale na kuangalia.
When you see challenges and tribulation and problems, he's very much nigh.
Tamkiri nani?
Whom will you confess?
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu hayuko karibu na mtu ambaye ana shida, huwa yuko karibu na yeye.
God is usually close to someone He's not far from a person with tribulations.
Hayuko mbali na mtu ambaye mwenye dhiki. Pale pale jambo limefika mwisho kabisa, naye yuko pale pale ili akuokoe kama utamkiri, kama utaendelea kumtumaini yeye, huwa yuko pale pale.
Where you've gotten to the end, he's near you so that he saves you. If you'll confess him, if you'll continue hoping in him, he's usually near.
Hakai mbali na watu wenye mashaka, yuko karibu na wao.
He does not stay far from people with tribulations. He's near them.
Akuone waungama dhambi zako pale pale, huoni aibu.
To see you confessing your sins, he does not feel ashamed.
Haleluya.
Hallelujah.
Namkiri yeye kuwa ni Bwana, yuko pale pale.
You confess that he is Lord. He's right there.
Haleluya.
Hallelujah.
Utaona amekuja kukutumikia.
You'll find that he comes and ministers to you.
Amen.
Amen.
Yuko pale pale karibu na wewe,
He's very much nigh to you.
huwa yuko mbali.
He's usually not far.
Lengo ukiendelea kumkiri na kumtumikia
So that when you continue confessing and serving him and confess him to come and take you,
na kumkiri yeye, aje akuchukue, uwe salama mikononi mwake, uwe salama mikononi mwake.
you'll be safe in his hands. You'll be safe in his hands.
Haleluya.
Hallelujah.
Petro na Yohana siku moja waliamriwa wanyamaze, wasihubiri kwa jina la Yesu.
That's why Peter and John one day, they were commanded to go quiet, not to preach in the name of Jesus.
Ukisoma Matendo 4,
When you read Acts 4,
waliamriwa na watu wakawapiga, wakaambiwa marufuku kutoka leo kuhubiri kwa jina hili tena hili, na tuwasikie.
they were commanded by people. They whipped them. And they were told that from today, not preach in that name again. Let's not hear you. Okay?
Tusinene kwa jina la Yesu tena.
To not preach in the name of Jesus again, yes.
Tusomee Matendo 4 kuanzia 13.
Read Acts, start from 13.
Basi walipouona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Na wakimwona yule aliyeponywa akisimama pamoja nao, hawakuwa na neno la kujibu. Wakawaamuru kutoka katika baraza, wakafanya shauri wao kwa wao, wakisema, tuwafanyie nini watu hawa? Maana ni dhahiri kwa watu wote wakao Yerusalemu ya kwamba ishara mashuhuri imefanywa nao, wala hatuwezi kuikana. Lakini neno hili lisije likaenea katika watu, na tuwatishe wasiseme tena na mtu awaye yote kwa jina hili. Wakawaita, wakawaamuru wasiseme kabisa wala kufundisha kwa jina la Yesu. Petro na Yohana wakawajibu wakiwaambia kwamba ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza ninyi kuliko Mungu. Hukumuni ninyi wenyewe, maana sisi hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia.
Now when they saw the boldness of Peter and John, and perceived that they were unlearned and ignorant men, they marveled, and they took knowledge of them that they had been with Jesus.
And beholding the man which was healed standing with them, they could say nothing against it. But when they had commanded them to go aside out of the council, they conferred among themselves, saying, What shall we do to these men? For that indeed a notable miracle hath been done by them is manifest to all them that dwell in Jerusalem, and we cannot deny it. But that it spread no further among the people, let us straitly threaten them, that they speak henceforth to no man in this name. And they called them and commanded them not to speak at all nor teach in the name of Jesus. But Peter and John answered and said unto them, Whether it be right in the sight of God to hearken unto you more than unto God, judge ye. For we cannot but speak the things which we have seen and heard.
Endelea. Haleluya.
Hallelujah.
Wamepigwa lengo wanyamaze, wasinene wala kuhubiri kwa jina la Yesu.
They have been whipped so that they be silenced, not to speak or preach in the name of Jesus.
Wamepigwa ili wanyamaze, wasinene kwa jina wala kuhubiri kwa jina la Yesu Kristo.
They have been whipped so that they can be silenced, not to speak or preach in the name of Jesus Christ,
Na waliona kwa macho yao uwezo wa Bwana Yesu, na walisikia ya Yesu, wakayahakikisha ni kweli.
because they had seen the power of God in their eyes and they heard about Jesus and they proved it was true.
Alafu hapa kuna mtu anasema nyamaza.
But then there's someone here saying, be quiet.
Wakasema sisi, angalieni ninyi wenyewe, kama ni haki sisi tusihubiri kwa jina la Yesu,
They said, we judge you. If it's right for us not to preach in the name of Jesus, judge you.
angalieni wenyewe. Lakini sisi hatutaacha kuyanena tuliyoyasikia na kuyashuhudia tuliyoyaona.
But we cannot stop to speak what we heard and testify what we've seen.
Angalieni ninyi.
Judge you.
Hawakuondoka pale wakanyamaza.
They don't live and keep quiet.
Haleluya.
Hallelujah.
Wamewapiga hapa, wako mwareni.
They had whipped them here, they are in Mareni.
Yesu anaokoa.
Jesus saves.
Yesu anaokoa.
Jesus saves.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana waliona na walisikia.
Because they saw and they heard.
Ndio tunashuhudia mengi na kufundishwa mengi, ujaliwe kuyasikia, maana yake kuyapokea.
So we testify a lot. And we are taught a lot. Be unable to hear them. The meaning is to receive them.
Haleluya.
Hallelujah.
Na muwe wasomaji wa Biblia.
And be Bible readers.
Naposoma Biblia hivyo wasikia ya Mungu, huwa ni Mungu anaongea na wewe.
When you read the Bible, you hear the word of God. It is usually God speaking to you.
Haleluya.
Hallelujah.
Anaongea na wewe,
God speaking to you.
anaongea na wewe.
He speaks to you.
Ndio pale tuliposoma jana palinitia nguvu sana mimi.
The scripture we read yesterday really encouraged me.
Nina magonjwa na mashetani wanasema nitakufa, sitaona 2002.
I had diseases, and the devil started telling me that I will die, I will not see 2002.
Lakini nikaamini sikuitwa kufa na magonjwa ya laana.
But I believed I was not called to die with these diseases.
Nimeoa, nimeanza kuzaa, na ahadi ya Mungu inasema ukawaone wana wa wanao.
I'm married. I've started having children. And the promise of God says, you see your children's children.
Nikaamini hili mimi hili.
I believed this.
Anasema ukawaone wana wa wanao.
He said that you see your children's children.
Sitakufa, nitaona wajukuu.
I will not die. I will see grandchildren.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ile hali ile ilikuwa ni ya kufa kweli, lakini haleluya, nikakiri kupona mimi.
And the condition was of taking me to death. But, hallelujah, I confessed healing.
Nikakiri kupona.
I confessed healing.
Nimeona wengi wakipona kwa maombi ya baba missionary.
I've seen many being healed by the prayers of missionary.
Haleluya.
Hallelujah.
Na watumishi wa Mungu waliopita.
And the servants of God who have passed.
Na hata kwa Biblia nasoma Lazaro akafufuka siku ya 4 ameoza.
And even in the Bible I read, Lazarus was raised the fourth day he had decayed.
Yesu siku moja anatembea barabarani, akaona watu wanabeba jeneza wanaenda makaburini kuzika.
Jesus one day was walking on the way, and he saw people carrying someone going to bury him.
Na ni mwana wa mjane amefariki.
And it was a son of a widow who had died.
Mwana wa pekee wa mama mjane amekufa, anapelekwa makaburini kuzikwa.
The only son of a widow. He had died and he was being taken to be buried.
Yesu akasema shukisheni jeneza hapa.
And Jesus said that, put the casket down.
Mama analia, mwanangu wa pekee.
The mother was weeping, this is my only child.
Yesu akamwambia mwana, inuka.
And Jesus told the son, rise up, and he arose.
Akaamuka. Basi Yesu yule aliyeamsha yule aliyekuwa amekufa, mimi bado niko hai, nitapona.
So that Jesus who raised the dead, I'm still alive. I will be healed.
Kuoza kwangu si kitu.
My decaying is nothing.
Yule alikuwa anapelekwa makaburini, mimi sijabeba kupelekwa makaburini, bado ninapumua.
He was being taken to the grave. I have not gotten to the point of being taken to the grave. I'm still breathing.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu yule aliyefufua yule amebebwa kwa jeneza anapelekwa makaburini, ataniinua hata mimi naye.
That Jesus who raised him was in the coffin being taken to be buried. He will raise me also.
Shetani umeshindwa kwa jina la Yesu.
The devil, you are defeated in the name of Jesus.
Leo nakula ugali.
Today I'm eating maize meal.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kwa kweli ile hali ilikuwa kweli ni ya kwenda kifoni kweli.
And through that condition was to take me to death.
Ilikuwa tu nikate tamaa ni kweli.
I was only to give up and say it is true.
Niseme ni kweli. Ingekuwa siku.
I will not be there.
Ndio nikatambua mtu aweza kufa na siku zako bado.
I knew one can die before his days, because the devil takes you to the end.
Maana shetani amekupeleka mpaka ukingoni, umemtenda dhambi Mungu akutokumwamini.
You've committed sin to God by not believing him.
Anaweza lakini huamini anaweza.
He has the power, but you don't believe he has the power.
Basi atakaa kando Mungu, maana hukuniamini nikuokoe vipi?
So God will stay aside. Because you did not believe in me, how do I save you?
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mjaliwe kuwa watu wasikiao.
So be enabled to be hearers.
Mjaliwe tena kuwa watu wenye kukumbuka shuhuda.
You also be enabled to be people who remember testimonies.
Si yale uliyofanywa wewe tu, tayari unayosikia yalifanyika, unayaweka moyoni.
Not things only done to you, even that you hear that happens. You keep them in your heart.
Kuna mahali utafika umeona dhiki, unaomba ukiwa na hakika shetani umeshindwa kwa jina la Yesu aliyeokoa ndugu yule na dada yule kule Nairobi na ndugu yule kule Samburu na mama yule.
You'll get to a place and get yourself in tribulation. You pray being certain, the devil you are defeated in the name of Jesus. He who raised that brother and that sister in Nairobi and that brother in Samburu and that mother, Jesus, you saved that one.
Yesu, wewe uliokoa yule, niokoe na mimi, unisamehe hata ile dhambi imefanya nisiwe karibu na wewe.
Save me too. Forgive me that sin that has made me not close to you, because you said you are not much of wrath.
Maana wewe ulisema si mwingi wa hasira, utashikilia hasira yako hata milele.
You will not hold on to wrath forever.
Nami nimekubali ni mwenye dhambi, na Yesu ulikuja kuokoa wenye dhambi, wa kwanza ni mimi.
And I've accepted I am a sinner. And Jesus, you came to save the sinners, and I'm the first one.
Nisamehe hata kile kizuizi cha dhambi kilicho ndani mwangu.
Forgive me of the hindrance of that is in me.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu atakushangaa.
Jesus will marvel at you.
Na kweli mimi nilikuja kuokoa wenye dhambi, na huyu hapa anakubali ni mdhambi, kwa nini nisimuokoe?
And I came for the sinners. And he has accepted he's a sinner. Why shouldn't I save him?
Amen.
Amen.
Unaomba, Bwana, wewe ulikuja kuokoa wenye dhambi, nami ni mwenye dhambi, nisamehe, uniokoe.
You pray. Lord, you came to save the sinners, and I am a sinner. Forgive me and save me.
Atakuokoa, atakuokoa.
He will save you. He will surely save you.
Haleluya kabisa, atakuokoa.
Hallelujah. Surely he will save you.
Mimi nikamwambia, ikiwa umetaka nikae katika fedha hizi, makaratasi, udongo,
I told him, if you've wanted me to abide in this disgraced, muddy house,
hata nyumba iniangukie, sawa,
the house even to fall on me, it's okay.
lakini wewe si ulisema utainua wanyonge kutoka mavumbini na kuwaketisha pamoja na wakuu walale mahali pazuri.
But you said you raised the poor from the dust and set them high with the princes to sleep in good places.
Nisamehe hiyo laana ya kulani babangu asiwe na chema.
Forgive me of that curse, of cursing my father not to have anything good.
Bwana unisamehe, najua haya yote yamenipata ni dhambi zangu, fedha hizi niko nazo ni dhambi zangu.
Lord, forgive me. I know all this have begotten me. It is because of my sins. I'm in this disgrace because of my sins.
Lakini Mungu ulisema wewe si mwingi wa hasira, utashikilia hasira yako hata milele.
But God, you said you are not much to wrath. You cannot hold on to the wrath forever.
Ulisema utasamehe kwa atubuye, nami hapa nimekubali.
You said you will forgive to whoever repents. And I'm here admitting, do not glorify me, glorify your name.
Usinitukuze mimi, tukuza jina lako. Mimi najua ni mwenye dhambi, unitoe hapa kwa fedheha, watu wakutukuze wewe, wasisifu mke wangu wala mimi.
I know I am a sinner. Take me from this disgrace that people may glorify you. Not to glorify my wife or me.
Hizi ni dhambi tupu.
We are all sinners.
Nilikuwa naomba hivyo mimi, tukuza jina lako,
That is how I used to pray. Glorify your name.
unitoe kwa matope haya na makaratasi haya, watu wakutukuze wewe.
Take me from this mud and from these polythene papers that people may glorify you, not me.
Ni waajabu, si mimi. Haleluya! Rimba ni waajabu wapi?
Hallelujah. Rimba is wonderful. How?
Mimi ni laana tupu.
I'm complete. I'm only accursed.
Lakini Mungu wa baba missionary mama mwanzilishi,
But God of the founder, father and mother, glorify your name.
tukuza jina lako. Maana mimi najua watukuzwa katika mema, si mabaya.
Because I know you are glorified in good things, not evil things.
Mungu akaangalia, unitukuzwe mimi, leo anatukuzwa.
And the Lord behold, so for me to be glorified, today he's glorified.
Si Rimba anayetukuzwa.
It is not Rimba being glorified.
Rimba ni dhambi tupu, lakini Mungu anatukuzwa.
I am a sinner, but God is glorified.
Mama mwanzilishi anapewa yeye sifa.
He's given the glory.
Hata kila aonaye anasema, ni Jerry.
Everyone who sees says, surely,
Kweli Mungu anaokoa kweli.
truly God saves. Okay?
Kuna majirani walikuja wakashika kiuno, ni tu.
There are neighbors who came and held their waist.
Jirani, jambo, jambo.
Neighbor, how are you? How are you?
Nawaambia jambo.
And I would say, I'm fine.
Tuuzie pande hii.
Sell to us this part,
Maana naona wewe wataka kwenda wewe, uza huko.
because we feel you'll be moving away. Sell to us.
Niwauzie huko
I sell to you, okay.
Kwa kweli hizo hali za kwenda kweli.
And truly the state I was in, it was to move out.
Za kwamba sina imani ya kuishi Mariakani.
That I don't have faith to live in Mariakani.
Maana hiyo dongo tena yaanguka.
Because the way the mud is falling.
Nawaambia siuzi.
I tell them I'm not selling.
Uzi.
You are not selling.
Uzi, nawaambia siuzi.
You are not selling. I tell them I'm not selling.
Nitajenga mwenyewe.
I will build myself.
Machozi yakanilenga lenga, Mungu wa mwanzilishi.
And I was about to tear, oh God of the founder.
Haleluya.
Hallelujah.
Tukuza jina lako, sinitukuze mimi.
Glorify your name, do not glorify me.
Amen.
Amen.
Sinitukuze mimi, tukuza jina.
Not glorify me, glorify your name.
Kama kukaa kwa fedha hizi, hata watu wanishikie kiuno,
If staying in this disgrace, people to come stand akimbo, then you will be praised, then be praised.
ndio utasifiwa wewe. Sifiwa Bwana. Lakini najua wewe usifiwi katika mabaya.
But I know you are not praised in weak things.
Najua haya yote yamenipata ni laana zangu, dhambi.
I know all things have come upon me because of my curses.
Haleluya.
Hallelujah.
Ulisema utainua wanyonge kutoka mavumbini
You said you will raise the poor from the dust to sleep in good places.
walale mahali pazuri. Haleluya.
Hallelujah.
Sisifu mimi wala mke wangu, sifu jina lako.
Do not praise me, neither my wife. Praise your name.
Tukuzwe wewe Mungu wa baba missionary
Be glorified, you God of the Father missionary and God of the founder mother.
na Mungu wa mama mwanzilishi. Haleluya.
Hallelujah.
Anasifiwa yeye leo.
And he's praised.
Mwingine akaja hata mimi nami niandikie gharama za hii nyumba ilijengwa pesa ngapi?
One came and said, that's right. How much did it cost you to build this house?
Sikumwandikia.
I did not write.
Haleluya.
Hallelujah. I did not quote for him.
Sikumwandikia. Nilijua ataogopa.
I knew he will fear.
Sasa kwa nini aogope?
So why should he fear?
Lakini kwa sababu naye alikuwa na imani ya kujenga, jirani huyo leo naye amejenga nyumba nzuri ya kudumu.
But he also had faith to build. He has also built a good house.
Maana alikuwa na imani.
Because he had faith.
Yeye naye alikuwa
He was also destitute.
malahoi kama mimi, lakini akawa na imani, kumbe Mungu anaweza, hata mimi nami niandikie.
He was also destitute like me, but he had faith that God is able. So I too quote for me.
Haleluya.
Hallelujah.
Na yeye naye kwa imani hiyo amejenga na yeye nyumba nzuri.
Also by his faith, today he has also built a good house.
Maana hakukata tamaa alipoona mimi nimeinuliwa.
Because he did not despair when he saw me uplifted.
Alikuwa na imani, mimi nami naweza, nitaweza, nitaweza.
He had faith that I too will be able. I will be able.
Na akawezeshwa kweli.
And he was truly enabled.
Maana Mungu ni Mungu wa wale wamwaminio.
Because God of those who believe in him, he has also built a good house.
Kwa naye amejenga nyumba nzuri. Amen.
Amen.
Mbona wewe usiamini?
Why shouldn't you believe?
Mwambie Mungu, niumbie moyo
Tell God, create in me a heart
usikiao, upokeao, nao yasikia na nao yaona, unijalie kuyaweka moyoni
that hears, that receives what I hear and what I see. Enable me to keep them in my heart so that I get faith in you, God.
ili nipate imani kwako Mungu. Maana imani inakuja kwa kusikia.
Because faith comes by hearing.
Haleluya.
Hallelujah.
Uniumbie moyo uwekao nayo yasikia, upokeao nayo yasikia na nayo yaona.
Create in me a heart that keeps the words I hear, that receives what I hear and what I see.
Mungu atakuumbia.
God will create for you, and you'll be very courageous.
Utakuwa shujaa sana. Kwa hivyo tukienda kumwomba Mungu wetu, walioleta barua zao Mungu awaokoe,
So as we go to pray unto our God, those who have brought their prayer request, may God save them and grant them their heart desires.
awatimizie haja za mioyo yao. Haleluya.
Hallelujah.
Mashule yanafungwa, tuombe Mungu awalinde watoto wetu kutoka kila pembe ya East Africa, mabarabarani, pamoja na walimu na wazazi wanafuata watoto wao.
Schools are closing. Let's pray unto God to safeguard our children from every corner of East Africa, on the roads, together with the teachers and the parents going for their children.
Maana yako mashule hayaachilii mtoto mpaka mzazi mwenyewe umfuate.
Because there are schools where students cannot be released unless a parent to go for them.
Mabarabarani kuwa ya amani, madereva wapeleke magari kwa jina la Yesu.
On the roads, let's have peace. The drivers to drive safely.
Mungu atawale fahamu zao, macho yao na miguu yao na mikono yao na masikio yao, ili kuwe usalama kote.
God to rule their eyes and their mind, and their feet and their hands, and their ears, so that there be safety everywhere.
Kila sio la kufaa Mungu alitangue, safari ziwe za amani.
Everything not good, God to bring it to naught. The journey is to be safe.
Wanaotoka Mombasa kwenda kwao bara na wanaotoka bara kuja kwao pwani,
Those moving from Mombasa going up country, those from up country coming to the coast, and those moving from here to Malindi, those from Malindi coming to their homes this side.
wanaotoka huku kwenda Malindi, wanaotoka Malindi kurudi kwao huku. Mashule yanafungwa, amani iweko, safari za amani.
Schools are closing, that we have peaceful journeys.
Walimu kwa wanafunzi, kwa wazazi, wafike mijini mwao kwa amani.
Teachers to students and to parents to get to their homes peacefully and to have a peaceful holiday.
Iwe holiday ya amani, mijini kuwe ya amani.
That there be peace in homes.
Bwana tuokoe na kila jambo lisilo la kufaa.
And God to save us from all not good.
Haleluya.
Hallelujah.
Atuokoe na kila lisilo la kufaa.
To save us from all not good.
Na kama una lako litie hapo ndani.
And if you have your own issue, include it.
Kama una lako litie hapo.
If you have your own issue, include it in the prayers.
Una mtu wako hujaleta maombi, tia hapo ndani.
You have your person, you've not brought a request, include it.
Ukiwa na imani kwamba Mungu wetu aliyeinua Bimba atamuinua na huyo pia.
Having faith that our God, who raised Bimba, will raise him too.
Amen. Kwa hivyo tupige magoti tumshukuru na kumuomba Mungu wetu.
Amen. So let's kneel. We thank and pray unto our God.
I request you to stand.
Tunaamini
We believe
Yesu alisema,
Jesus said,
mkiomba lolote kwa jina langu
when you ask for anything in my name,
mtalifanya,
that I will do,
ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana.
so that the Father may be glorified in the Son.
Je, ni wote waombao kwa jina la Yesu?
Do all pray in the name of Jesus?
Je, ni kule kusema kwa jina la Yesu?
Is it saying in the name of Jesus? No.
Maana yake mkiomba kwa imani moyoni.
The meaning when you pray by faith,
Maana latajwa kila mahali.
because it's mentioned all over.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini mkiomba kwa imani, mkiniamini mimi, na sisi tumeomba tukimwamini yeye.
But when you pray by faith, you believe in me. And you prayed believing in him.
Haleluya.
Hallelujah.
Tunaamini amefanya.
And we believe he has done it. He has done it.
Amefanya. Amefanya.
He has done it.
Ndugu mmoja atufungie ibada kwa maombi.
One brother to close the service.
Katika jina la Yesu ninakutukuza Mungu wa mwanzilishi kwa ujumbe wa jioni ya leo. Baba, umeonekana katika watu wako. Baba wa mbinguni, nakushukuru na kutukuza jina lako, Mfalme wa ajabu. Umeona Mwokozi mwema, tumepungukiwa na imani. Baba, ninakushukuru kwa jioni ya leo, vile umetujaza imani. Jaza watu wako Mwokozi, lolote waliyeomba, lolote waliyesema, Baba, naliwe hivyo. Jibu hii ombi Mwokozi mwema, watu wako wawe na amani, wajalie amani. Tembelea watu wako Mwokozi jioni ya leo. Baba Mwokozi mwema, uzidishie watu wako amani na baraka na uzima sawa na mapenzi yako Mfalme. Tumeanza ibada hii mikononi mwako Bwana, nairegesha tena mikononi mwako Mwokozi. Mtumishi wako Bwana Yesu mara ametoa hili neno, mujaze tena Mwokozi, ili tuzidi kukula na kunywa kutokana na wewe Yesu mwana wa Mungu. Ee Mungu wa mishana, Mungu wa mwanzilishi, jidhihirishe ukaonekane katika nyumba ya mtumishi wako. Umzidishie Bwana, umfunike na mbawa zako Bwana. Funika nyumba ya mwanzilishi wako na mbawa zako Bwana. Funika kanisa lako na utukufu wako Mwokozi. Samehe watu wako, zidishia watu wako mema, wajae mema sawa na mapenzi yako Mfalme. Tuliza Bwana Yesu, okoa Bwana Yesu, ponya Bwana Yesu, fungua Bwana Yesu kwa mapenzi yako Mfalme. Ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen.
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 Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Mungu amwanzilishe atubariki sote sote.
May God of the founder bless us all.
Wakufaa sana na wako wengi wanipingao, wakijifunza siku zote, ila wasiweze kabisa kufikia ujuzi wa kweli. Wakijifunza siku zote,